Ye.
Papa, ile mwimbo inakuwa namba ngapi?
Sasa
Ile mwimbo wa wokovu inakuwa namba ngapi?
haiko mwimbo ya wokovu, ile ni mwimbo za Mungu mama. Mimi nakuwa nguvu kuimba nyimbo za Mungu, ile ina wokovu.
Mais
Yesu unitazamishe musala, ile ni msalaba, msalaba wako Bwana ni taraja yangu, kweli hata nitakapokwenda kupumzika kwako. Ile ni mwimbo za Mungu mimi naimbaka. Mimi sijua kia mwimbo za wokovu, lakini mimbo inakuwa ya kufanana. Bwana atubariki tena. Aha. Merci beaucoup. Leo ni siku mwa mzuri kabisa na leo ni wakati mzuri sana ile tunaweza kusema hako kitu kimoya tu ni tuangalie ile revoir maisha yetu ya zamani, ndo sina ile tutatumikia hapo revoir maisha yetu tuiangalie tena mzuri maisha yetu ya zamani, maisha yetu ya zamani tuiangalie, maisha yetu ya zamani ilikuwa je? Ndo kitu kile tunapendeza tuangalie na tutafakari pa hicho kitu. Unajua, maisha yetu ya zamani inakuwa ni msingi moya inafanya kusema leo tunaishi hatari na leo tunaishi vitu vile havieleweki na leo tunaishi maajabu ile inatufunga mpaka wakati usio na kipimo. Leo tunaishi vitu vile haviendeki kwa sababu ya maisha ya zamani. Bwana atubariki tena. Okay, merci beaucoup. Kwa hiyo ni wakati mzuri kabisa ile tutaangalia maisha yetu ya zamani. Maisha yetu ya zamani inasema nini kwetu? Maisha yetu ya zamani iko na reflète ama iko naonesha nini kwetu? Maisha yetu ya zamani iko na inamaanisha nini kwetu? Tunajua kuko shida moya ile inatufunga. Mungefunga kwa micro kwa sababu tuelewane mzuri na Mungu atuwezeshe kwa hiki kipindi kizuri. Ila usilale na Bwana atakubariki. Uko waheri sana kwa wakati huu, tutaomba na tuko pamoja na wewe. Kwa wakati huu nitasemea, batusomeko kwanza kitabu kimoja kizuri katika kitabu cha Exode chapitre 20 verset 5 inaweza ikatufundisha kwa kitu kimoya. Exode chapitre 2, chapitre 20 verset 5 inasema nini? Exode kifini, tusome kwa Kiswahili. Exode Kutoka kwa Kiswahili
Bless me Lord. Exode combien, papa? 20?
25 anasema nini? Exode 25.
Exode njo Kutoka, eh?
Kutoka.
Exode 25 tunasoma mjina la Yesu.
Amen.
Imesema musijiiname mbele yao kuzitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nikipatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi chao cha tatu hao cha nne cha wale wanaonichukia.
Bwana atubariki tena.
Amen.
Merci beaucoup. Kiswahili ni kinakuwa kimoya, ile Biblia unasoma inachana tena yangu je mama. Inasema hivi, usiiname mbele yao kuzitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nikipatiza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu au cha nne cha wale ambao wananichukia.
Yeah.
Bwana atubariki tena.
Amen. Ni mpaka pamoja, papa.
Merci beaucoup.
Tunashukuru kabisa, Bwana ni mkubwa na Bwana ni mzima kabisa. Mnajua maandiko ikasema kama tunakula mizabibu mibichi, tunakula mizabibu mibichi, waliokula mizabibu mibichi ndio wengine, lakini sisi tunaozea momeno. Shida ni moya ile tunaweza kuangalia paifasi. Kama niliongea kusema tutaangalia ni mambo kani ama tuangalie maisha yetu. Jua nini nilisemea tuangalie maisha yetu? Kuna kisa kile mimi nasemea tuangalie maisha yetu, kwa sababu kama unasoma katika kitabu cha Wagalatia, yeye Galatia anasema mzuri. Mama, utusomee kwanza tumsikie, labda eko na kile kenyewe anatufundisha Galatia, tunaweza tukakiangalia. Unaweza kusomea yako
Kitabu kani papa? Mutoke hapa na
Wagalatia sura yake ya 6 mstari wake wa 7 anasema nini? Mwanzie tu kwa mstari wa 6 wa 7 anasema nini?
Wagalatia.
Wagalatia anasema nini? Kwa sababu kuna siri Bwana anayoonesha kwetu, lakini hiyo siri hatuwezi tukaielewa pana na hatuwezi tukaisikia pana, ila kupitia nguvu na utawala ya Roho Mtakatifu inatufanya tuelewe. Nasema nani kama wana wa Baba aliye juu mbinguni, anayefungua na anayeokoa. Sijui kama unapata, unaweza kutusomea
Amen. Papa anasema Wagalatia combien?
chapitre 6 verset 6 à 7 anasema nini?
6.
Usom
Tunasoma Wagalatia 6 verset 6 à 7 inasema hivi: lakini yeye aliyefundishwa katika neno.
Soma tu 7. Soma tu 7.
Abe?
Soma tu 7 tambuka.
Seti.
Aha, 7 anasema nini?
Seti anasema musidanganywe, musidanganywe, Mungu hazihakiwi, hazihakiwi yoyote mtu anayopanda ndiyo atakayovuna.
Merci beaucoup.
Amen.
Okay. Bwana atubariki tena.
Amina.
Merci beaucoup. Maandiko nasema msidanganywe, yoyote utakayoyapanda ndiyo utakayoyavuna. Yoyote utakayoyapanda ndiyo utakayoyavuna. Msidanganywe wanani, mimi na weye. Msidanganywe banani, ni weye na mimi, ama ule eko nasikiliza wakati huu. Wagalatia eko wazi kabisa na anapenda kutufunulia siri kubwa. Nilisema leo tutaangalia maisha yetu ya hapo awali, maisha yetu ya zamani. Maisha yetu ya zamani inasema nini? Unajua kama Galatia alisema musidanganywe, yale mtakayoyapanda ndiyo mtakayoyavuna. Tulipanda nini hapo zamani na kulikuwa nini hapo zamani? Sikia nikwambie, kuna sheria, mtoto wa nyoka naye ni nyoka, mtoto wa simba naye ni simba, mtoto wa nyama naye ni nyama. Bwana atubariki tena. Na kama mtoto wa simba naye ni simba, mtoto wa nyoka naye ni nyoka, mtoto wa mlozi naye ni nani?
Amen. Mlozi.
Hapo mjibu. Bwana atubariki tena. Hiyo ni siri tunatakiwa tutambue.
Mlozi.
Mlozi.
Ah, merci beaucoup.
Mlozi ni mlozi.
Merci beaucoup. Unajua kuna vitu tuko natesekea na vitu tuko naishi.
Papa asema mtoto wa mlozi naye ni mlozi.
Merci beaucoup.
Naye ni kama mlozi papa.
Ndio vile napenda sana nimefunulie siri yangu pale.
Ah, okay.
Merci beaucoup. Tunaishi bila kujitambua, tunatembea munjia ile hatujui. Kule mbegu iliyopandwa, ukipanda mumea wowote ndio ule mumea utakayezaa maishani mwetu. Lakini tukiangalia bizazi vyetu kwenu, kuanzia mwanzo, Bizazi byenu ni bya bafumu. Kama bizazi ni bya bafumu, ujue na weye uko mfumu. Kama bizazi byenu ni bamwiji sana, ujue na weye uko mwiji. Hakuna tunda ingine itakayoota ndani ya tunda yako isiyotoka kwenu. Hakuna butumwa butakaoota ndani ya butumwa ndani ya maisha yako kama sio butumwa bwa kutoka kwenu. Ndio kwa maana inatakiwa tuelewe, tutambue kwanza mimi ni nani. Ndio kwa maana nilisema leo tutazungumzia kwa maisha iliyopita, tuiangalie, tuitafakari. Kila mmoja hapa tuko naongea ataanza kwenda iko naangalia, zamani nilikuwa nani, nilikuwa naishi wapi, baba yangu ni nani, alikuwa naishi wapi, kambo yangu ni nani, alikuwa naishi wapi. Ni kitu tunatakiwa tujue, kwa sababu kunatakiwa mwanzo. Kama Biblia iliandikiwa mwanzo, ni tujue mwanzo wetu ni upi. Tukitambua mwanzo wetu ni upi na tunauelewa mzuri, ndio tuingie pa Kutoka. Kama tunaingia pa Kutoka, mbele ya kuingia pa Kutoka tunapaswa twende tuingie pa Walawi, kwa sababu Walawi ni pale tutajifunza sheria na Kumbukumbu la Torati. Tujifunze kwanza sheria, kisha tukijifunza sheria ndio tuingie pa Kutoka. Maana yake Kutoka kunapendeza kuwe nani, kuwe mbele Mwanzo, kisha tuingie Walawi, kisha tuingie Kumbukumbu la Torati, ndio tuingie pa Kutoka. Bwana tubariki tena. Batu abatanyelewa mzuri. Merci beaucoup. Kwa sababu Biblia wanaandika Mwanzo, Kutoka, Walawi, Kumbukumbu la Torati. So watu hawezi kuelewa, lakini mtanielewa tu mzuri. Juu ya nini mimi nasema mwanzo? Maandiko ikasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza alikuwa anafundisha kitu kimoya. Mama, unaweza kutusomea kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza? Wakorinto wa kwanza alikuwa anasema nini? Wakorinto wa kwanza chapitre 12 verset 1, anza kushuka, inasema je? Pale utaanza kwenda unasoma polepole.
Papa, unasema Wakorinto wa kwanza combien?
Chapitre 12 inasema nini kuanzia mstari wake wa kwanza pale? Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12 mstari wake wa kwanza pale kushuka, anasema nini?
Anasema hivi: Basi juu ya zawadi za Roho, ndugu zangu, sitaki mukose ufahamu.
Ndiyo. Merci.
Je, munajua ya kuwa wakati mulipokuwa mataifa mulichukuliwa kufuata sanamu zisizosema, kama mulivyoongozwa Trois.
zisizosema Okay.
Kwa sababu hii ninawafahamisha ninyi ya kama hakuna mtu anayesema katika roho ya Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hakuna mtu anayeweza kusema Yesu ni Bwana ila katika Roho Mtakatifu.
Ishi hapo hapo.
Amen.
Ishi hapo hapo. Maandiko iko wazi, mnasikia Paulo gisi anaanza kuongea. Jo, kwa maana nilimiambia mtoto wa mlozi ni mlozi, mtoto wa mfumu ni mfumu, mtoto wa magicien naye ni magicien, mtoto wa charlatan naye ni charlatan. Hapo mtanielewa kitu. Mtoto wa rosicrucien naye ni rosicrucien. Maandiko inasema, Paulo akasema, kwa namna ya kupokea zawadi za kiroho sitaki mukose. Dafani, sitaki ukose. Mama nani mama wetu nani, sitaki ukose. Mama Regina, sitaki ukose. Mama Pasteur, sitaki ukose.
Juu ya nini alisema? Akaanza kwanza na kitabu cha Mwanzo. Mu maisha yako mnatakiwa muko kitabu cha mwanzo ya maisha yako. Mwanzo ya maisha yako ni kule huyu mutu wa nabii alirudia na chumvi akaweka kuchemuchemu, ilikuwa buchungu. Juu ya nini nasemea mwanzo? Kile tuko naishi leo ni mwanzo, ni msingi. Njo kwa maana maandiko nasema kama msingi umeharibika, mwenye haki atafanya nini? Wakati msingi umeharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwanzo wako uko buchungu na mwisho wake utakuwa buchungu. Huyu mtu wa Paulo anajua mzuri kusema wakati mtu anataka atoke aingie mukutoka mu Exodus, atoke mule mwingine aame mukila alikuwamo, anapendeza kwanza tujue kwanza Genesis yake, mwanzo yake, kisha tujue Levitic yake ya kujua sheria ya Mungu, na tujue Deuteronomy, tutambue vyote bila alipitamo, na kisha tuingie mu Exodus. Njo akabambia sikutaka mukose kujua mwile wa Korinto, mnasoma Korinto wa kwanza sura yake ya 12 mstari wake wa kwanza hadi pale inaishia paine pale vile maandiko nasema mzuri, sitaki mkose kwa namna ya zawadi za kiroho. Mwanzo wenu mweye, Mama Esther, uko je? Si mulikuwa mnaongozwa na sanamu zisizosema? Si mulikuwa mnaabudu sanamu? Balisema mukizazi kyenu, si mulikuwa watu wachawi? Si mulikuwa batu bafumu? Si mulikuwa batu bale abastahili? Si mulikuwa basharati? Si mulikuwa baongo? Si mulikuwa batu baivi? Na mtoto akizalikwa na anabebaka ile damu, anatembea nayo, anatembeaka na ile hali, anatembeaka na ile spirit. Lakini Paulo kwa kusaidia alitaka atuondoe katika hicho kitu, na wakati alitaka atuondoe katika hicho kitu, akasimama sasa akasema kwanza juu ya Genesis, sitaki mkose kufahamu ili juu muishi zawadi za kiroho. Sitaki mutaki kufahamu. Angalia mzuri, nilisema leo tutaangalia maisha yetu ya zamani. Tukuulize wewe, watakwambia mwenyewe atafasiria hapo, banyambia kama mamangu ni mlozi. Oh, wewe banyambia kama kambo yetu alikuwa kama mlozi. Banyambia oh alikuwa kama mfumo. Banyambia alikuwa kama fulani. Bile vitu biko nenda binadiriti. Wakati mlozi anazaa, atazaa naye wa vile. Abrahamu baba yake alikuwa ni Tera. Wakati alikuwa ni Tera alikuwa anafanya tu tubankishi. Kama alimtosha mwile ali Mungu ni kwa sababu kwanza alitambua baba yake ni nani, ndo atoke. Hii Misri mule balienda watoto wa Israeli balijifunza kuabudu kile kitu. Ilipendeza kwanza batambue boni banani na baache vile vitu ndo baishi sasa bukubwa bwa Mungu. Tunashindwa kuishi bukubwa bwa Mungu, na maandiko nasema katika Wakorinto, sitaki mkose kufahamu, kwa maana hakuna ule kona roho ya Mungu atasema Yesu alainiwe. Leo tunalaani kazi ya Mungu, na leo tunakuwa tunajilaumu na kusitokuwa na amani na furaha ndani mwetu, kwa sababu mbegu tuliyopanda sio ya furaha na matendo tunayoyaishi sio ya amani. Katikati yetu hapa, ukilota ndoto ya mzuri sana ya kufurahisha ni ile uko nafukuzwa nusu bakuue, na njo ndoto ya maana sana. Mbio nusu bakuue, unakokeaka tu bahati. Oh, balifia kunibamba nikaruka, balifia kunibamba siku yote ni bakuue. Iko na maanisha ndani ya esprit yako mko kitu kimoya hakina sawa. Kile kitu hakina sawa, haina kusema uko mtenda zambi, haiko kusema uko mtumwa, lakini ni kwa sababu ulizalika quelque part, ulizalika fashi fulani, na hapo fashi fulani palikuwa kitu kile kenye kilikuwa pale ndo kinakufata, na njo kwa maana kuna kuwaka ile tunaitaka sema reclamation, bana beko na kukokota, beko na kurudisha, beko na rudisha nyuma, hauwezi kwenda, utatwacha je? Lakini nilisema leo tutaangalia Angalia maisha yako. Kama unapanda upepo, unapanda tu kapepo kidogo, kale kahewa kapepo kidogo kanaanza kuzunguluka, ujue kiko nenda kanakomea ni ka tourbillon, kiko nenda kanakomea ile pepo mnene, ile tufani banaita kwa Kiswahili. Na ile tufani ikizunguka sana inaweza kabeba nyumba inatupa. Njo kwa maana tunaomba sana kwa jina la Yesu na kufukuza mapepo na kutangaza vitu vikubwa, ila mbegu yetu ilipandwa tufani, ilipandwa ni kapepo kidogo, kiko nenda kanakomala. Ulishakomala, ulishakuwa mtu mzima, lakini ile pepo iko nenda na komala mubatoto mubote. Wakati ile itasimama inakuwa turubia mwa munene, inakuwa tufani mwa munene, pepo mwa nguvu. Sasa ni fuyo inakuwa mkizazi, batoto yako wanakuwa fuyo. Bwana atubariki tena. Angalia mzuri sana kule ile reference mimi nitakupatia. Angalia kile kizazi kinakuwa na wale watu ba mapepo ya milima, mapepo ya wapi, ile inakuwa chichichichi ni mikambo yake, chichichichi ni minani, ile wanafafaka ile manani yao. Ile mapepo ilikuwa kana fulani, ndio nasikia mkizazi inaanza kutafuta nani, ifo tukutengenezee, tukufa. Wewe, umutengenezeje mtu alishaokoka? Mtengenezeje mtu alishakuwa mtu mzima? Mtengenezeje mtu alishamtafuta Mungu? Kwa sababu mbegu iliyoipanda. Sasa kile kitu kile kinatakiwa mu maisha yako, unatakiwa kusimama kwa upekee. Akistahili kusimama kwa wingi. Abrahamu pa kusimama kwake ilitakiwa asimame kwa upekee, kwa sababu mbegu angeliipanda pamoja na Loti ingelikuwa mbegu ile ilianza kuleta tufani. Ndio kwa maana Abrahamu na Loti vita ilikuwa mpaka akakuwa kupanda mbegu ile yenyewe ikatokea mwa Ismael. Wakati wewe unazunguluka zunguluka mubongo bongo mule mnaanza kuzalika kitu kingine kila kistahili. Njo kwa maana leo tuangalie, tuko naomba tunavunja vyote, tunapomona mchawi tunavunja, lakini shida ni moya, kile kiko na tubamba, kile kiko na turudisha nyuma, kile kiko na tugusa ni nini? Ni uchawi fulani ule ulio nyuma yetu. Bwana tubariki tena. Ni vile ni uchawi fulani ule uko nyuma yetu, kwa sababu mkizazi chetu waliotutangulia ni wachawi, waliotutangulia ni wamwizi, waliotutangulia ni walevi, na hiyo alama inakuwa kwetu. Unajikuta pale penye hapastahili kuiba unaiba, pale penye ustahili kufanya hivi unapafanya. Baba yako alikuwa ni mtu wa mateso sana, wa kupikwa sana, unajikuta na unaanza kupikwa, inakufuata. Lakini maandiko ikasema mimi ni Mungu wako. Kutoka alisema mzuri, Kutoka mama, Kutoka alisema je? Ule nani Exodus alisema je? Kutoka soma hapo tena tupasikie mzuri kisha alisema. Mama Esther,
Niko nasema papa, nishasema micro isha kufunga.
merci beaucoup. Soma mama.
Ya Kutoka 20.
Okay.
Ya Kutoka 25.
Aha, twende pale.
Inasema musijiiname mbele yao kuzitumikia, kwa kuwa
Musiname, ishia kwanza pale. Musiname mbele yao ili kuzitumikia zile miungu. Musiname mbele yao ili kutumikia ile miungu. Paiko siri ile nilipenda niuzungumzie. Musiname ili mutumikie ile miungu. Kule kuinama, Biblia ilitafuta kwanza kutuambia ni kitu tunapaswa kuwa tunaelewa. Tunaabudu sanamu na kuishi sanamu bila kutambua na bila kujua. Bwana tubariki tena.
Amen.
Na njo kwa maana Paulo alielewa. Kama tunaangalia na njo ile version mama aliulizaka, Mungu akubariki tena. Ile version Mungu nani Yesu alisemaka, asema hapa pa dunia musiite mtu baba wala bwana, kwa sababu iko peke yake wa mbingu. Kama alifundisha hiyo ni kwa sababu watu wanainama kwa watu, Ili kuabudu miungu. Mkizazi mko masheria na mambo fulani, inatakiwa mpaka baba aseme, mama aseme, fulani aseme, nani aseme, na hiyo kitu, hiyo miungu iko katikati yao. Basi papa alisema, basi nani alisema, nani alisema, basi fulani alisema, basi imeandikwa heshimu baba yako na mama yako ili uishi siku mingi pa dunia. Balisema heshimu, hapakusema ti. We uko na ti bila haina bio. Kwabo kulipandwa vurugu itaota kwako. Kwabo kulipandwa deception, ile ya kusema batu abatekalaka mu mandoa itafika kwako, kwa batoto itagusa. Lakini buchawi ubu bwa leo bwa kukuonea, bwa kukutembelea utabuvunja. Balikuya kukuloka leo kwa jina la Yesu, sans effet itaenda tena. Mnaliaka mzuri au jui palilala kitofu changu. Kwanza ule anasemaga vile mjina la Yesu aache mjina la Yesu. Bwana tubariki tena. Unajua jua nini na ukataza usiseme au jui pale palilala kitofu changu. Bila unasemaka bila maana. Wakati ulizalika ule alibeba buzazi bwako na ule alibeba kitofu kyako ni mchawi. Maandiko ikasema mzuri. Fuata maandiko. Maandiko ilisema mzuri. Tunatafuta kuona batu wanakuwa mingi mu Misri. Batoto ya Israeli batatutawala. Kumbe katikati yao kutazalika mfalme, na huyu mfalme atakuya anze kurarua maisha yetu. Kumbe tuanze kuwa batoto kidogo. Abakusema tuue ba benkukomea batoto kidogo. Bataua je batoto kidogo? Na wakati ile batu bakuwa benkuwa na nguvu njo beko pale bale wanapaswa kuelimine. Lakini wakaanza kuwa batoto kidogo. Bakao ni nyota baliona ya bale batoto kidogo. Sasa siri nitakupa. Bakasema nini? Mwe bazalishaji pakuzalisha mwanze kuua watoto wanaume. Wakati bazalishaji bakajibu hapana, sisi kama tunaanza kuua watoto hatutaweza, kwa sababu hawa watoto wa Israeli mko naona bo banazalaka mbele ya si bazalishaji tufike. Mungu alibakalamukia. Maana yake buchawi na bulozi bulisaidia nguvu kwanza bale bazalishaji ifo kubangalia mzuri, bale tunaitaka ba femme sage mu français, ifo kubangalia mzuri. Wao ujue kitofu changu pale kilalaka, ule alikuyaka pana kuangalia pa kitofu chako na mjicho yako, ule mtu ndio alikuwa pale, akaona nyota yako wa kwanza na akaiona na kitofu chako, alijua jinsi kitatembea, alikuwa pale. Lakini Mungu aliokoa kile kitu. Unaona kule tu unatoka wakati tunazalika baliona Bakanani. Na isitoshe maandiko inasema bale bachawi batatu au bamazisia batatu nabo balikuwa nafuata nyota ya Yesu. Mtoto ule alizalika, baliizimisha, balisema nyota yake ikizalika sisi tutaonewa. Kwa nani Herode akasema hapa vitu haviendeki, mfalme mwingine atazalika je? Na mimi niko hapa kama mfalme wabo, hivyo vitu kwangu haviwezekani. Mimi hapa mnikamatie bale bote batoto na muniuie. Lakini alishindwa kuona, ila bachawi baliona. Na wakati bachawi baliona hicho kitu, Bwana akubazuia, alibacha baende. Na balifika bakaiona, bakagusa. Wakati baliona, bakaenda na bya kutoa, bakaacha pale pale. Lakini Bwana alibageuza. Sasa nikuuliza, haujui kitofu changu ile kililalaka? Benye banajua kitofu chako pale kililalaka, beko wa kwanza ni wachawi. Kama unasema vile, basi unabasukuma bende bamtafute yule aligusa kitofu chako na kuchezee. Bwana atubariki tena. Joko maana usilie kusema amujui pale palilalaka kitofu kyangu. Hapana, sema kwa jina la Yesu aliye hai, aliyetoka wafu, Bwana akamfufua, Hata bakikuzuru, bakifunga mali yako, bakifunga zawadi yako, bakifunga vitu vyako vyote, sema kwa jina la Yesu. Nilisema kumwanzo, tunatakiwa tu revoir maisha yetu, tuangalie mwanzo wetu. Huyo mwanzo wetu tunapaswa tuangalie kama Biblia kuko kitabu cha Mwanzo, Genesis, na maisha yetu tunapaswa kuwa na mwanzo Genesis. Ikuje bafumu kwetu walikuwa, bachawi walikuwa, maisha ya kwetu banaolewaka, banazalaka, banakuwaka na mali, banavoyajaka, banafaka nini. Hiyo ni Genesis, unaangalia mwanzo yako, kisha Genesis yako. Sasa twende muwalawi. Kazi ya Walawi ni kukufundisha sheria. Hiyo sheria uielewe na uitambue. Wakati utaielewa na kuitambua, uende Mkumbukumbu la Torati uitambue, uijifunze hiyo tena na uangalie maisha yako tena ya zamani. Wakati utaangalia, ndo pale maandiko nasema katika banafunzi ya Yesu mwanzo wake walikuwa wafuasi, wanafuata tu wajue ni nini Yesu anafanya. Mfuasi mwisho yao bakakuwa banafunzi, bakaanza kuwa beko najifunza sasa. Kisha kujifunza bakaelewa, ndo pale tuko pa Walawi, ukajifunza unaelewa, kisha ujifunza unaelewa. Sasa unaingia Mkumbukumbu la Torati, na Mkumbukumbu la Torati mule na unajifunza unaelewa. Sasa ndo uingie sasa mkutoka, njo bitu gisi tunastahili tubifanye. Sasa wakati tunaanza kuishi hiyo jambo na hiyo baraka ndani ya maisha yetu, tunatakiwa tuangalie nyuma yetu kulikuwa nini. Na wakati uko naomba na assurance, mimi navunja, mimi napomona, mimi naharibu, angalia mwanzo wako, ndio utakaye kupatia reference au reference ya kuangalia vita yangu nitaipigana je. Mingi mu maisha tunapigana kwa sho kuangalia vita yangu iko je. Vita yako kuijua ni uangalie kwenu. Sio mama Regina pa kupigana vita anze kuangalia vita ya mama Esther, anze kuangalia kwa mama Esther, ila kugusi. Ila kani mlozi tu wa kawaida na kuya utamupomona leo leo. Buchawi bwa mwepesi utabuvunja leo leo kwa jina la Yesu na kukemea, na atakemewa kweli, kwa sababu anakufuata kwa kuonewa. Lakini ule atakujama kapanshingo haina huyo atakusemea misemo hapa, lakini ni mwanzo wako. Ndio kwa maana maandiko ilisema Mungu haziakiwi, chochote utakachopanda ndicho utakachovuna. Sio kile wewe ulipanda, kile bizazi bilipanda ni binini balipanda. Paulo akasema sitaki mkose juu ya namna ya zawadi ya kiroho. Mbele mlikuwa mnaongozwa na sanamu. Mtoto wa mchawi naye ni mchawi, mtoto wa mfumo naye ni mfumo, na akitaka kuwa mfumo haraka haraka ile mapepo itamuikala na itatumika ndani mwake. Na ndio kwa maana unaona leo bizazi vya manabii, utaona mtoto nabii, huyu ni nabii, huyu ni nabii. Twende mfalme, mtoto wa mfalme ni yeye ni mfalme, na twende biko nenda vinashuka. Ila leo tutatumikia kitabu cha Kutoka, tutoke mkile kitu, tuame mkile kitu. Kama unaona vitu vingine abiendeki, abikamatiki, abieleweki, abifanikiwi, tutumikishe Kutoka, tutoke moje. So unamwangalia mtu ni mtu ni mwerevu sana, unamwangalia kwa macho ni mwerevu, mtu mwa mkubwa sana, mwerevu sana, lakini ile bwerevu bwake hakuna shida. Mama sema zambi yako. Anafanya bwerevu sana pa kutubu, anavinya vinya zambi, anakanyaga, haiko shida, lakini maisha yako itahesabu kile huko. Bwana tubariki tena.
Amen.
Sema kwanza Yesu ni Bwana.
Yesu ni
Yesu ni Bwana.
Asante.
Merci wako. Kile tutahesabu na sisi kukuona na kukuangalia mama, hatutakuonea kunini, tutaangalia sa, ni mama nani? Hai, ni mama Regina. Ah, mama Regina, okay. Ah, mama unaendeleaje? Ah, papa mzuri kabisa. Mwerevu sana kwa kuongea. Lakini tutajua mwanzo wako kwa maisha uko unapitia, na tutajua mwanzo wako maisha yako wewe na watoto wako vile gisi watapitia. Ndio ule tutaangalia. Hatutaangalia Ile bwerevu bwako wote hatuna nabo kazi, na kile kenye kinauaka mutu na kupiga mutu, kinauaka mutu na kupiga mutu ni mwanzo wake. Wakati itaanza kuya kureflect, kuonesha ya siku ya leo, mwanzo yako inaanza kuonesha mambo ya leo, ya zamani inajionesha leo, ndio pale tutajua sasa kile huko ni nani. Nasema kama nabii kwa maisha yako uanze kuelewa. Njo kwa maana mwanzo wako sio ya kuficha na kuifunika, ni kuitoa na kuizimisha, kuiharibu. Nabii aliweka chumvi kwa mwanzo ya chemchemi ya maji ili iache buchungu. Baba yako kazi yake ni paka mizizi, paka madawa, paka manini, kukamata tu mabatibati tote. Nilikuwa na Bwana tubariki tena. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, kama baba yake anaenda kufanya anafanya mambo, jua alikuwa madega sana, anaenda kulala na bibi wa mtu. Sasa anaangalia ke mambo itamulamukia, ni kuya na mfumo njoo kuchanja familia yote mzima. Oh, ni nini mkwe protege baba hata hiyo ni nini? Nani balisema kuko magonjwa mwa iko kwa kupiga piga wote nchanjo. Juu ya nini? Ule bwana akitupa bulozi, busibambe batoto, busibambe yeye, ashafanya dega kule. Ujiangalie maisha, utamwangalia mtu hapa pa kichwa hapa pa mbele peko nchanjo, umo muko nchanjo, umuulize bilitokana na nini, ajui. Kule biliishi ni wapi, ajui. Sasa tukikwambia mtoto mlozi na yeye mlozi, utakatala. Ujiangalie, ukisemea mtu kibaya anakiishi. Sasa semeaka mtu vizuri abiishi, kwa sababu bulozi ni misemo ya kuua. Bulozi ni kuua. Ule mtu wote anakuwa paka naua tu, ni mchawi. Hautaendelea, hautafanikiwa, hivi na hivi binatendeka, ni buchawi. Buchawi sio kuruka, buchawi ni roho mbaya. Ndio kwa maana ndani mwako kulipandwa mbegu ya roho mbaya, na njoo iko nende inazalika, unajikuta katoto kangaliki tu. Bwana tubariki tena.
Amen. Amen.
Nani tena anaanza kuita huko?
Amen. Amen.
Ndio kwa maana unaona katoto kakingaliki kadogo sana, kadogo. Akaanza hata kuongea mzuri mzuri, akaongeleshake watu wengine. Kio kuvimbana vimbana, Mungu wengine wanakuya mnyumba, kio kuvimbana. We kama mabo we. Nani alifundisha? Katoto anatoka tu mumimba tu, anazalika tu angaliki bebe. Unamchekesha mtoto na mwanzo, lakini mtoto ashauzika. Ile mbegu alitoa wapi? Nilipandwa, iko nende na komala. Sasa ujiulize yule atakomalia atakuwaje? Mtoto angaliki mdogo sana, angaliki bebe. Aya komala tu hata vya kwenda wapi? Yeye tu ni saa yote, huyu njoo bwana yangu, huyu njoo bwana yangu. Wewe, hii mambo naitoa wapi? Anariti busharati wa kizazi. So angaliki mtoto buko nachemuka mkichwa, buko nasema mkichwa, buko natembea mkichwa. Juu ya nini? Wakati mwingine mama yake iko na mimba, iko nafanya hicho kitendo. Angali iko na bebe, iko nafanya hicho kitendo. Bila vitu biko naonesha. Leo iko na huyu, kesho iko na huyu, mbegu iko naenda napandwa. Wewe jikuta sasa mtoto anakuwa vile. Ile inakuwa ni shida na ni mbegu moya inakuwa inaua watu na inakuwa inafunga watu, inakuwa inavunja na inakuwa inapomona watu, lakini watu hawaelewi. Leo tu kimya kabisa. Mimi sijui kule kote vilitoka. Tuangalie kule biko natoka ni wapi? Hii mbegu inatoka wapi? Hii misemo inatoka wapi? Mama jambo, jambo sana. Papa, nililota usiku niko na balula makuta mingi. Niko na balula makuta mingi na mikono ilishakuwasha kabisa. Makuta kabisa nitaipokea. Pepo ya umaskini hiyo. Hauwezi ukalota makuta mingi wakati haufanyi business yoyote. Fanya business yoyote ndo ulote makuta mingi, tutasema Mungu eko nafunua pakile. We makuta hauna nayo, hauna na business yoyote, hauna na kazi yoyote, Hauna na mipango yoyote, unalala na kulamuka, unalala na kulamuka, unalota makuta bwingi, utafikia kuiba. Tuwe tunaangalia mandoto ingine, tuiverifie, tuiangalie na tutafakari. Kuko mandoto ingine giza ndio iko natugombanisha, iko natuingiza. Wewe aba yakufanya kwa tash au yakuwa na fiancé kulota usingizi unafanya mariage, kuusingizi unazala, kuusingizi uko unanyonyesha na unajifariji, hey, taanza kunyonyesha, hey, itakuwa na watoto ha weye weye weye. Vitu vingine tubiverifie. Nabii awezi akafunua ile iko ile haina munjia yako, na njoo kwa maana leo unabii wa mingi ajui kitu kyokyote juu yako, anakuwa tu mama yako ni Mutwale, shangazi yako ni Katempa, na nkambo yako ule wa kwanza sana ule ni Kisingino, na nani ni Musukupala. Anakuwa tu ni manjina. Kama watu tunafuata ulikalaka na Pasamfia, ulikalaka na pana. Umuulize sasa ufunuo sawa sawa juu ya maisha yangu ni ufunuo gani? Hakuna, itaishia tu paka pa manjina. Bwana atubariki tena. Merci beaucoup.
Amen.
Merci beaucoup.
Amen.
Bwana atubariki tena. Mungu akubariki tena.
Amen.
Mimi naona huyu anitumia message hapa. Mungu abarikiwe kwa ule anaelewa na ule anasikia kwa message ile niko naleta. Naona mtu mmoja anatuma message, Mungu amuwezeshe. Anaelewa message ni nini. Inapendeza ujue mwanzo yako ni ipi, na ile itakusaidia. Juu ile itatufanya hako tuwe kuna amani. Mnafunga kwa micro ili tuelewane mzuri. Merci beaucoup. Kuko moya anaelewa na anatambua kuselon vile niko nasema, anaelewa kitu kimoya. Anatuma message hapa, tutafanya hiyo kazi, hakuna shida. Tutakuombea, tutatumikia hapa hiyo kitu. Tunapasha tuelewe, tutambue. Tuwe na mambo ile ya maana. Kama unalota, lota kwa kitu kiko cha maana. Bo, niko mu kutafuta kuoa. Niko mimi nalota ko Mungu ananionyesha yako huyu ndio bwana yako. Vala ile mandoto naanza kueleweka hako. Ni unatafuta kuoa. Ndio bwana yako wa hivi atakuwa wa hivi, atakuwa hivi. Unafika mnakutana. Mkishakutana ndoto ya kufuatia sasa ni ya kumionyesha sasa maendeleo ya ile ndoto yenu. Hapana vinatambuka tambuka tu vinaenda huko. Hapana. Wakati mwingine unalota tu vitu vingine vieleweki. Siku yote unakusana mpaka na mtu moya. Siku yote ndoto unakosana mpaka mtu moya tena wewe unajikutaka uko kwa Ulaya unalotaka unaikala kwa Afrika. Unalotaka unafanya business kwa Afrika. Kisha ukuuliza sana sana, manake maisha yangu kuko vitu tenda kufanya kwa Afrika. Mtu verifie kwa mzuri. Tu verifie kwa mzuri. Auko tu mkiungu cha kwa Afrika hapana. Njoo kwa maana kubulaya vitu haviendeki. Kuna kiungu kile ukwamo. Mama, tusomee kwanza Jeremiah alisema nini? Jeremiah sura yake ya kwanza. Mama Esther, tusomee Jeremiah sura yake ya kwanza
Okay, Papa Jean.
mstari wake wa 11. Jeremiah chapter 1 verse 11 to 12 anasema nini?
Okay. Okay, Jeremiah chapter 1 verse 11 to 12 tunasoma mjina la Yesu.
Amen.
Tena neno la Bwana likakuja kwangu kusema, Yeremia, unaona nini?
Ndio.
Nikasema, ninaona fimbo ya mulozi. 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaangalia neno langu ili nilitimize.
Okay.
Nimeangalia neno langu ili nilitimize. Amen.
Bwana akubariki tena.
Amen. Amen.
Mara kwanza akasema mimi naona Kiungu kya mulozi. Naona fimbo ya mulozi. Ya pili naona kiungu kya mulozi. Sasa unaona vema. Situangalie kwanza viungu vya bulozi maisha yetu. Awenda kifashi unazunguka fashi moya moya. Si ujiangalie. Weye siku yote, siku yote mambo ni moya moya, vita ni moya moya, kisa ni kimoja. Tuangalie mwanzo wetu. Bwana tubariki tena.
Amen.
Nitakwambia kitu kimoya. Kulikuwa siku moya nikaombea dada moya. Ule dada siku yote, mama mwe msikie tu mtanihurumia. Ikifika siku yake, karibu na kufika siku yake, tumbo ni kuuma. Hata siku tatu ni kuuma tu. Sasa kama na vile ni kuya tu tumbo inauma, basi tunaomba kwa jina la Yesu anaenda, kwa jina la Yesu anaenda, kwa jina la Yesu. Hapana. Sasa nikasema hapana, kila mwezi huyo dada kuna kwa siku analiaka tumbo. Kila mwezi kuna kwa wakati analiaka tumbo. Kwanza niitafutishe hiyo tumbo ni ya wapi? Bwana sema na mimi. Nikakufunulia hivi, hapana, hii tumbo yake inaumaka wakati wa siku yake. Ndio hivyo asema Na hiyo ni ya kizazi, umuulize atakwambia. Nikamrudilia dada, we jambo, jambo ni nini? Akaanza tena hiyo siku tena, kiabati nzuri ilikuwa ikishafika wakati wake. Ikaanza tena tumbo pa pa. Nikamuuliza nini hiyo tumbo, mnyombee. Nikamwambia so hivi tumbo inaanza leo kwa sababu kuna bakia, nikamwambia kuna bakia siku mbili ufike siku yako. Akashtuka. Nikamwambia ndio, Bwana aliniambia hiki kitu ni cha kizazi kienu, kinaanzia kwa makambo yenu, ndio kule kinaanzia, na bote wanapitaka hivi hivi. Hata umuulize mama yako naye ni vile. Hii mambo au yaisikiaka hapo? Akasema ndio ni vile. Mwambia hapa hapa ndio nakwambia hiyo siku ukuye bila kula, ukuye tufanye maombi. Sawa? Anaenda. Siku hiyo ilifika akakuya. Hapo hiyo masiku ile ya kufuatia hapo tumbo ya akakuya vile vile. Tulifanya naye maombi deliverance, kama anaanza kujitaya. Oh, ndio vilikwenda, mimi ndio fulani. Ah, mama we twende. Mama ule akaenda, Dekambola akaenda lwake. Wakati alienda na leo ili umuulize tumbo haiumaki tena. Ikifika ile siku hainako. Inakuwa tu ni vitu tu vya kawaida vile gisi kwa mtu wote vinapitaka. Ni nini mwanzo wake? Kama uangalie mwanzo wake, tutakuwa tunaombea tumbo ile yenyewe, hatujui ni maana yake ya tumbo ni maana yake nini. Ndio kwa maana wakati mwingine kama nabii akufunuliwa, wewe mwenyewe uko na pouvoir, uko na uwezo ya kuangalia mwanzo wako na kuitengeneza na kuisema. Lakini mie, mimi ni hivi, lakini mie mimi ni hivi, lakini mie mimi ni hivi. Usikuwa unadanganywa kila siku na vitu vile vyenyewe havieleweki. Oh, unaona pa kizazi chetu ndio ifo tufanye hivyo. Watu wanakuambia abendeleaki, abafanikiwaki, hakuna ke beko tu, lakini mnaendelea tu na uko Mkristo unaona biko sawa. Ujiangalie, wewe ni Abraham. Ule unapaswa utoke mkile kizazi, utoke na uanze mwanzo wako mzuri, upande mbegu mzuri. Kama Paulo alianza kusema, alitutakia tutoke mubyungu ya kichawi, tutokane tukimbie ku fimbo ya bulozi. Ile fimbo iko na maana yake. Ile fimbo inatumikaka wakati gani? Ile fimbo iko na wakati wake ule inatumikaka. Bwana tubariki tena.
Amen.
Mama Esther, tusomee tena. Leo tutasoma maandiko katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 12 mstari wake wa 7. Anasema nini pa ile fasi?
Wakorinto wa pili 18
12 chapitre 12 verset 7. Anasema nini?
Verset 7.
Sasa
Anasema hivi. Verset 7 anasema, na kwa sababu ya wengi Na kwa sababu ya wengi wa
Ya wingi, hapana wengi. Wingi.
Wingi wingi wa mafunuo, kusudi nisijisifu nisijisifu kupita kipimo, nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani anipige mimi nisijisifu kupita kipimo.
Okay. Ongeza mama.
Kama njo vile.
Ongeza mama, ni hivyo hivyo.
Witi nasema ya kwa sababu ya kitu hiki nilisihi Bwana mara tatu kinitoke, kinitoke.
Okay.
Nef akaniambia, neema yangu inafaa kwako.
Ishia tu pale mama. Merci beaucoup.
Amen.
Asema kwa sababu ya mafunuo mingi na maajabu mingi mi Paulo niko nafanya, niko na mwiba, na ule mwiba malaika wa shetani anakuwaka pale juu ya kunipiga kofi juu nianguke, na akianguka mafunuo yote napotea, vitu vingine havieleweki tena, ile upako hainako tena. Anaanza tena, Baba tenda, Baba jibu, na anajikuta akamwambia, ha, Mungu wangu, si unisaidie kwanza hiki kitu kinitoke, koma feteleke beko na nipika kofi. Kama shetani iko tayari kukupiga kofi, njoo ile fimbo iko na kazi. Wakati unaanza kupanda, unaanza kuendelea, unaanza kufanikiwa, sharti upikwe. Na kitu gani kile kenye anaanza kupigiwa Paulo? Majivuno, kiburi. Uangalie chemchemu yako, uangalie mwanzo wako ni waje, ulipanda nini? Juu kwa maana ukipenda kuendelea kufanikiwa, ule malaika wa shetani anakuyaka. Maandiko akasema nini? Asema weye Kaini, naona juu ya kichwa kyako damu ya ndugu yako iko nalalamika. Unafia kubarikiwa kuko kimoja kiko nalalamika juu yako, kiko nasema juu yako, kiko natangaza juu yako. Sasa mimi nasema na wewe, tuangalie mwanzo wetu sisi benyewe tuivunje, ili tusiwe tunalilia kile kenye hakina kyoo. Ile fimbo iko natumika, ile uchawi iko nafanya kazi. Nilikwambia mtoto wa mchawi naye ni mchawi, lakini uangalie mama yangu kama ni mchawi, fanya nguvu utangaze uchawi utoke kwa maisha yako. Usiwe mtu mimi unajitapa na kujitapa. Sisi bakwa mutwale hapa tucheze yake bakwa mutwale kweli hapa michezo yake juu mko bachawi wote. Mutwale alikuwa anajitapa, ule Kasingino alikuwa anajitapa, ule baba yako jina yake Kasingino alikuwa anajitapaka, mimi hapa niwezaki, mimi Kasingino hivi na hivi. Alikuwa na buchawi. Na weye kuzalikwa kwako unasikia hivyo, na wewe unasema mimi wa Kasingino. Oh, kabila yetu sisi kabila fulani abatuzoeaki tuna balikuwa na jipamba, balikuwa na jipaka bile vitu vya kichawi na banajisifu kwa hivyo. Na wewe leo unajisifu kwa hivyo, inatembea kwa damu. Ndio kwa maana kabila moya unaona mamifano na matua inaenda inafanana, lakini leo ile misingi tuivunje, tuiharibu ili tuishi utukufu wetu. Kama msingi umeharibika, mwenye haki atafanya nini? Atautengeneza, atauanzulula. Mbona Yesu akasema ili hekalu mnaloliona talibomoa kwa siku moja na kulijenga kwa siku tatu. Aliona misingi yake haiko sawa tena, hali yake haiko sawa tena, balianza kuuzisha mule ndani, balianza kufa mule ndani. Angalia sheria ya kwenu, angalia bakwenu banaendeleaka kweli, banaendeleaka na nini? Usijivunie mkitu kila hujui, juu usitwe mtoto yako, ushitwe kizazi kyako. Leo ufungulivu wetu ukwe bazee, tuangalie manjina ya kwenu.
Mamusukupala mani injina ilitokani kwa mizimu, injina ilitokani kwa fashi fulani, injina ilitokani huku injina. Na hii leo unaingia mwi kanisa ya madawa ile makanisa hii ya zamani ile ya kishekulu ile ya machake chake chake, banakupa na njina, na hiyo jina leo tuko na kuita hayo. Wakati unakuwa Mkristo, badilisha. Hata kama zamani ulikuwa ni Muislamu ukaingia Mkristo, tosha kwanza ile kijina kia Abdul ubachie bo, kia Bunani ubachie bo, kwa maana Shadrach, Meshach, Abednego walikuwa na manjina yabo. Mfalme akaelewa kwa hii manjina ina uwezo itatushinda. Kumbe pa kusema tutumike nabo mzuri, tubabadilishe. Mikaeli kushindana na Mungu bakamshanje, bakamweka Shadrach, bakaanza kubashanje manjina kufatana na ile nguvu walikuwa nayo. Nani atashindana na Mungu? Wao wakaweka nani atashindana na aku Mungu wa mavi. Siku moja sema pa hilo manani. Sasa utajikuta mtu na anakamata hiyo jina anavala. Mwanzo wako ni upi? Tuangalie vitu vingine. Hivi ni vya Mungu, hivi ni vya Baba wa mbingu. Kama tukiapa tuseme kwa jina la Yesu tu, sio tufanye kwa mambo mengine, tubishane kwa mambo mengine, tupangane kwa mambo mengine, inatukoze matatizo. Na leo hapa tutakuwa tunapigana tu bure. Oh, alinisemea. Oh, hakuna ule alikusemea, ijapokuwa ni tunda iliyopandwa tokea kwenu mpaka leo. Mama, tusomea kwa andiko ingine, Hosea sura yake ya 7 mstari wake wa 7. Hosea sura yake ya 8 mstari wake wa 7.
Hosea.
Hosea sura yake ya 8 mstari wake wa 7. Yeye anasema nini? Hosea ni nabii katikati ya
Hosea sura yake ya
8 mstari wa 7.
8. 8 njo ngapi baba?
Wit. Mama utakuwa Mswahili, hivi uko na mimi utakuwa Mswahili.
Huit combien?
Set.
Huit sept. Ya, tunasoma mkitabu cha Hosea 8:7, nasema hivi: Kwa maana wanapanda upepo na watavuna tufani.
Okay. Bwana atubariki tena.
Yeye ana nafaka za kusimama kijani, akitatoa unga, kama kitatoa wengine wataumiza.
Bwana atubariki tena.
Amen.
Maandiko yanasema mzuri.
Amen.
Hosea sura yake ya 8 mstari wake wa 7 inasema mzuri. Kwa maana wanapanda upepo na watavuna tufani. Anaweka point virgule. Kama unapanda upepo utavuna tufani. Tufani si nilisema tena. Ile tufani maana yake nini? Ukipanda kapepo kidogo, kwa Kiswahili chetu tunasema sema kamvungulwa. Ukipanda ile kapepo kidogo, kaewa kidogo, katatosha kamvungulwa. Katatosha tourbillon kwa français. Katatosha ile tourbillon. Kwa hiki Kiswahili kanasema itatosha tufani, kwa maana kalianza kanaanza ni kadogo, lakini katatosha kanene. Yeye anaye na nafaka za kushimama kijani akitatoa unga kama kina mataifa, okay. Kama sorry, kama kinatoa wageni wataumeza. Kama kinatoa wageni wataumeza, kwa sababu kile kitu nafaka inastahili toshe kile kinastahili. Sasa kama wewe unatoa kile kenye kinakio, hakitakuwa na mafaa kwa kazi yako. Ndio vile kisibiko. Maandiko yakaongeza witi. Israel amezwa sasa, wao ni katika ya mataifa kama chombo kisichopendeza. Wamezwa na mataifa. Unajikuta huko pa bantu Nyota yako haisikilikaki, haujulikanaki, haufanikiwaki, hauendeleaki. Bilitokea wapi? Si bilitoka kwenu mwe bote. Mkifika pa bantu shi hata vya kusema sema pa bantu, vya kujibujibu pa bantu, vya kuna ikyo ulipanda utamezwa fasi yote, hautaeleweka, hautasikilika, hautafanikiwa, hautaendelea. Wakati mwingine hata kwetu utasikia, we na we vitu vingine unafanyaka hivi, na vinawaambia hivi niko nafanya njo binanifanya hiki niko, kwa sababu mimi shiachili yake kitu kiende na mai kile kenye kistahili navunja kile kitu, twende. So wewe unakuwa tuje hivi gisi mnaona ndio kinanifanya niwe mzima na niishi amani yangu na niende naishi paka nitafikia, kwa sababu niko napanda vitu vyema na kule niko nenda bitatokea vizuri. Sio naachilia tu mambo inakuwa tu mbaya, unaachilia tu. Bwana mwenyewe alisema bakikupika kwa mkono kwa lichafu lia huku geuze na huku, bali kupika basi fuata leo vitu vingine. Hawakupiga hata kupiga ni mambo tu ingine, lakini wewe unabibeba mu njia ingine. Tuwa tunaelewa, tusitafsirie kile kenye kina maana yake. Tusitafsirie kile kenye kina maana yake, tutafsiri kiko na maana yake. Hata ndoto tuwe nao bwepesi sana kwa kuijua maana yake. Wakati mwingine usikuwe tu mbio ndoto na hivi, nililota niko uchi niko naruka. Tuangalie juu ya nini ulilota hiki kindoto kibaya. Kuna nini kiko nafanyika? Nililota niko nauzisha. Mara mingi tunalota vya uchawi uchawi, tanto uko na korea kwa usingisi, tanto uko na ruka ruka, tanto kwa sababu tuko watoto wa bachawi na tutabishi vile vitu. Tuko watoto wa bafumu, tutabishi vile vitu. Ni leo tutambue. Tukuulize, we mama uko mtoto wa nani? Na we baba uko mtoto. Hapo tu nilisema sema mtoto wa mchawi na mchawi, mama wote wanastuka, ha? Maana yake nini papa? Ni juu ya nini? Nakwambia ili uelewe. Ulizalikwa mchawi, Yesu akasema tunatakiwa muzalike upya, mtoke mfamilia ya kichawi, mtoke mubufumu, mtoke mubwizi, mtoke mu mambo mbaya, mtoke mubile. Na wakati unazalika unabadilisha. Na ndio kwa maana alisema nilileta upanga wa kuachanisha baba na mtoto, mama na mtoto yake, mkwe na mkwe yake. Mpaka leo nyumba yako inaongozwa na mama. Kufanya kitu kyote mama, fanya kitu kyote mama, fanya kitu kyote mama, fanya kitu kyote mama, na mtoto yako aende kwake, kitu kyote mama, kitu kyote mama. Usikuwe olewe na mie uanze kufanya mama na kufukuza, unaenda kwenu. Usikuwe unipandia mbegu isiyokuwa ya maana. Kama unakuya kwangu, uko mtu unatakiwa upande matunda yako, upande maisha yako. Leo hatuna na matunda, tuko na baraka ndani ya maisha yetu, lakini hatuitumii kwa sababu ya kuriti biliyokuwa vya wenyewe. Kama uko na watoto yako ubaelekeze beko kwako, unabafunza, ile mafunzo inaenda kuikala pa kile kiko ndani. Hauwezi ukabafanya, lakini kile kiko ndani kinaenda kinatambua na kinaanza kutipuka ili kizale matunda. Kama anaolewa, ulishamfunza, anaenda kwake atumikishe kiko ndani na mume wake batumikishe. Na ndio kwa maana tamifunza kitu kimoja, kila kitu kina maana yake. Unabatizwa, twende kwanza kwa makanisa yetu ile ya zamani, ile ya zamani. Ukibatizwa unakuwa na baba wa ubatizo na mama wa ubatizo unakuwa naye. Haikukuwa vile. Bwana tubariki tena.
Amen.
Haina njoo vile vilikuwa, haina njoo vile vilikuwa kwa ile makanisa yetu ya zamani. Inamaanisha wakati unaamini unakuwa kiumbe kipya. Uzao wako unatakiwa uanze upya, hali yako inatakiwa ianze kupya. Ndio kwa maana ulizalika, ulikuwa na baba yako. Wakati unazalika kiroho, unakuwa na babako wa kiroho, anza kufunza.
Sasa bakwambia sio mutupe, hapana. Ni baba yako, ni mama yako mwenyewe alikuzala. Byote mtashare kwa pamoja, chakula utamupa kila kitu, lakini uongozi, sheria, pale pa sheria ndo peko shida, ndo peko tatizo hapo. Tuangalie ni sheria gani uko naishi sasa, ni vitu gani unatumikisha mnyumba yako, mundoa yako. Ukiwa Mkristo, maisha ya Mkristo uishi na kuiriti kwa baba wa kiroho. Ndio kwa maana Yesu akasema, baba yangu na mama yangu ni awe kusikia neno la Mungu. Awe kusikia neno la Mungu ndio baba yangu na mama yangu. Sasa weye baba yako na mama yako ni banani mkiroho? Ulishaamini, baba yako yaamini, mama yako yaamini, mambo ya Mungu unaenda kumuuliza yeye. Mkikorokana kanisa unaenda mwambia yeye. Mkifanya nini mnaenda mwambia yeye. Ushakuwa kiumbe kipya. Badilika. Oh, mie napenda kuolewa. Hakuna shida. Si unapenda kuolewa, sema eh. Ukishaolewa tena kunakuwa na parrain na marraine. Unakuwa na baba wa ndoa na mama wa ndoa. Haina njoo vile viko tena. Amen. Sema kwanza Yesu ni Bwana.
Ndiyo. Yesu ni Bwana.
Ba mama, amnijibu tena, ni usingizi mnalala ama inagusa? Amen.
Tuko nasikia.
Ile inamaanisha kitu fulani kuwa wakati unaolewa pale paku ile ndoa inakuwa na baba yake, inakuwa na mama yake, unakuwa sasa mu maisha ingine.
Amen.
Ile maisha inatakiwa iwe na mwanzo wake, inatakiwa iwe na misemo yake, inatakiwa iwe na mipango yake, inatakiwa iwe na vifungo vyake. Na njoo kwa maana mkikosana bibi na bwana, mtaenda kwa baba wa ndoa na mama wa ndoa. Havieleweki. Yeye sasa kama vieleweki, atamikalisha vieleweki, ndo atatafuta sasa kuangalia jinsi ya kufanya muelewane. Sasa mtu akakosana, wakakosana, mbio kwa baba yake, kwa mama yake, anaenda kubeba sheria hiyo, anaileta tena. Mama alisema, ndo papa alisema. Na njoo kwa maana pa kuchakula baba wa ndoa na mama wa ndoa, muangalie karakteri yao na muangalie maisha yao, muangalie jinsi biko naishi na mambo ingine, ili msivale uchawi, ili msivale kitu. Kwa sababu mtu wa ndoa mnaenda kufanya, mnafanya ndoa mkanisa, lakini mwende mchague mtu mpagano, haya misimamie vitu haviendeki sawa sawa. Muko mu Israel, lakini mnaenda kumtafuta wa kumipikia miziki wa mu Egypt, mnaenda kumuita wa mu Misri, haya amepikia music. Mtasikia tu pale Mungu naimba, iko naimba kama Bwana lele Bwana ya mabwana. Kumwisho mtakuwa kusikia tu vinaanza kwenda vina shanje. Ilikuwa Bwana lele, itakuwa sema huyu ni wangu, ni chaguo langu. Hata hamuelewi kitu, mnaona tu Bwana lele inakuwa ni huyu ni wangu, ni chaguo langu. Ni pandoa pale. Ilikuwa kule, sasa mtasikia kamata shusha. Mnaanza kwenda. Tiku mwisho mtaenda biko nenda binashuka mpaka mtasikia sasa hamuna tena mambo ya Mungu. Mnajikuta mlishanguka na mnacheza zaidi. Na pale mkiingia tu kule kamata shusha kule, pombe mtasikia tu hivi ishaanza kutembea chini chini. Puu, mnasuka Mkristo hivi kapate kwa nacheza kwa kapata. Ni juu ya nini? Kwa sababu sheria ingine ile mlivwika na inamifanya mnakuwa watumwa, mnarudilia kule. Nishakuwa sistaka hapo mariage ya pasteur. Bwana tubariki tena. Nishakuwa sistaka, sema kwanza Yesu, sema kwanza Yesu ni Bwana.
Amen. Yesu ni Bwana.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Nishakuwa sistaka hapo maisha ya pasteur, nani ndoa ya pasteur mwa hivi. Ilikuwa Kolwezi, banatubeba tunaenda mule. Basi ile sasa natembea tu na ba apotre, niko natembea na aposto pale, niko mtoto yao pale, ni wa kuangalia kila kitu, tukikala pa meza pale, minjo kuverifie vyakula wakitoka wanalamuka, minjo niko pale. Sasa bakaanza tu bien. Oh, mtu wekee mimbo, wanaweka mwimbo ya Mungu. Ba mandoa banacheza nini be? Hata tuko pale wanawaita ba apotre, ndio wanacheza pale, ni mwimbo ya Mungu ile. Hata oh, mtu wekee safa banaweka. Yeah. Mule mule nikasikia tu baby sawa le sawa sawa ya. Kusikia tu boti kule walikuwa boti wanalamuka wow! Ile saa walikuwa naweka mimbo ya Mungu, hakuna ule alilamuka. Bote walikuwa bene kuikala.
Lakini wakati unaweka tu ile mimbo ya sawa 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 le mama huyu mpenzi na mpenda kama ni jebo benye kule, ndo bote wakalamuka, banaanza kucheza sasa. Ndio nasikia tu wapotre wale ilikuwa wanaanza kuvinyana sasa, lakini tuko na wapagano mkanisa, tuko sasa tu, tuko na Wakristo kumbe ni wapagano eh, banajionesha inapendeza mambo ifanyike juu iwe Bakristo ni banani. Ndio hapa watu wanaanza kuvinyana tu, na wale wanabaloloaka wazee wa karibu badiaka bashajua mule bako nafanya vile, kumbe pombe ishatembea, banaenda kufuata protokoli kwa mlango D, ulipitisha je pombe sasa huko hakuyapita pombe. Sasa hii pombe inaingilia wapi? Bashajua triki yao, bashapitisha mambo yao yote. Ni nini? Kwa sababu mnaweka mko na kazi ya Mungu, mko mwatu ya Mungu, lakini unabeba mshauri ula na wa Mungu unamweka, atakuingiza, atakurudisha kumwanzo wako. Ndio kwa maana leo hata tuombe, maisha yako uko natumikia ni ya mwanzo wako, vitu vyote mwanzo wako, lakini mwanzo wetu sisi ni Yesu Kristo, ambao walio ndani ya Yesu wanakuwa viumbe vipya, wakiamini na Bwana anawafufua, anawakomboa toka wafu. Na karakteri yako, hali yako ianze kuonesha bu Yesu, ianze kuonesha mtoto wa Mungu. Hata kama ukianguka, maandiko nasema mara saba wenye haki ama walio wake watumishi wataanguka na hata walamusha tena. Wakati unaanguka, jua kulamuka na kutembea. Hauna mtoto ule mwenyewe ulizalika kwa mama kisha kwa sababu ulizalika kwa mama na ukikosea basi hauna mtoto yake. Haiko vile. Tulishazalika. Kama ulishazalika, tusirudilie kule tulikuwaka zamani, tuishi pale tuko, tutembee kwa njia tuko nayo. Ndio kama tunapendeza tutembee na Walawi, tutembee na Kumbukumbu la Torati, ili maisha yetu iendelee na maisha yetu ifanikiwe. Bwana atubariki tena.
Amen.
Mama, tusomee andiko ya mwisho ili Bwana atuwezeshe na atubariki tena. Mama Esther, sijui kama mama mko unanisikiliza, mikro yenu ishafungwa.
Hapana, papa mnasema kitabu gani?
Wow. Oh, Isaiah. Msomee kwa Isaiah. Isaiah chapter 9.
Isaiah.
Someko Isaya sura yake ya 9 mstari wake wa 14 kushuka. Anasema nini? Hiyo ndio andiko ya mwisho.
Papa, msema kwa mu English.
Juu ya nini? Tusoma tusikie kwanza Mkiingereza.
Isaiah 59
Okay. Hapana 59. Isaiah chapter 9. Chapter 9
verse
verse 14 to 15 to 16.
Isaiah chapter 9 verse 15 to 16.
Inasema je?
14 to 16. Ah, okay, sorry. 14 to 15, the Bible reads, "Therefore, the Lord will cut off from Israel a head and tail, branch and rush in one day."
Okay.
Verse 15. "The ancient and honorable, he is the head, and the prophet that teacheth lies, he is the tail." Verse 16. "For the leaders of this people cause them to err, and they that are led of them are destroyed." Amen.
Amen. Kwa Swahili mama iko hapo.
Hapana, mama kungia mwambia ba mama.
Merci beaucoup. Mimi naweza kusoma kwa Swahili. Swahili ikasema hivi. Sura yake ya 14 nasema hivi. Kwa sababu ile Bwana atakata toka Israeli kichwa na mkia, tawi la ganzi la nyasi katika siku moja. Mzee na mwenye heshima yeye ni kichwa, na nabii anayefundisha uongo yeye ndiye mkia. Tunaishia tu pale. Bwana ataikatia nini ile bichwa na ile nini? Kwa sababu bile bichwa ndo kule kwenye kunatoka maisha ya batu kunateseka. Mafundisho ile haina sawa kwa nabii wa uongo.
Ndani ya kizazi chetu tuliishi vitu vingine bila vina sawa, ndio vinatufanya, na ndio kwa maana alisema atakata atatosha. Sasa kwenye maisha yetu tunatakiwa tuvunje alama ya bile bichwa, alama ya ile mikia ile inatufunza vitu isiyostahili, ile inatutembeza mambo isiyostahili, na itatupa amani na ushindi. Tuangalie mwanzo wetu ili Bwana hatuwezeshe. Maandiko ilisema ukipanda upepo utavuna tufani. Kama unapanda katurubio kadogo utavuna uragan. Uragan ni pepo kubwa. Ndiyo kitu kile siku ya leo tuelewe, tuangalie teme ya leo au sina ya leo inasema tuangalie mzuri maisha yetu ya zamani, tuiangalie, tuangalie mwanzo wetu uko je. Tunashindwa kuoa, tunashindwa kuolewa, tunafanya miaka mkuoa. Ujiangalie bizazi bingine ni batoto bangali tu batoto bashaoa ndio bote vile gisi biko. Sasa wewe angalia kizazi kenu bote bu, bu, bu. Ni angalia ile misingi itatupa alama. Kufanikiwa maisha unatumika sana, hakuna kitu kinaendeka, hakuna kitu kinakamatika. Ni nini? Ukitumika vyote vinaishia mpaka mundeni, ukifanya mpaka mundeni, ukifanya mpaka bideni. Angalia mzuri, ni ba zamani bale, lakini uzamani wao ni kitu gani kilibagusa ili baishi laana? Tuangalie, na kama kwetu biko tutafutishe juu ya nini ile laana iko. Tulikuwa watu wa kuchanjwa, tulikuwa watu wa kunywa vitu vya laana, tulikuwa watu wa kuishi vitu gani? Tulikuwa tunaishi vya kutoka kubwizi, tulikuwa tunaishi vitu gani? Kila kitu tukiangalie. Kama baba yako alikuwa mwizi, angalia, hatuseme ni mubaya je na je, tunasema ili utoke mkifungo kile wewe ukwamo, angalia ili utoke angalia, baba yangu alikuwa mwizi, na pasho nivunje ile alama. Mama yangu alitajua kuwa mchawi, vunja hiyo alama. Nkambo yangu alitajua kuwa hivi, vunja hiyo alama. Alikuwa mfumo, vunja hiyo alama. Hakuwa anafanikiwa, vunja hiyo alama. Hakuwa naishi hivi, vunja hiyo alama, na itakupa amani. Hata kama tunaomba hapa, maombi itaanza kuikala pafasi penikuwa pazuri. Na njoo kwa maana siku nyingine nilisema kulaani penkulainiwa na kubariki penkubarikiwa. Wakati ulishatengeneza misingi yako, ulishaianza na Bwana, ulishaianza na Kristo, sasa pale peko vitu vizuri. Ndio kwa maana sikia leo, auiamini Yesu Kristo, itika Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Au yabatizwa mzuri, itika kubatiziwa kwa amani ili upate wokovu. Au yafundishwa mambo ya Mungu, itika. Leo mimi nasema ukiona maisha yako yaendeke mzuri, anza kunitafuta kwenye simu na tuombe, tuvunje kila kitu kyote. Kama hauitikii kuvunja, manake unapatia uwezo ule pepo afanye kazi kwa maisha yako, na sio tatizo. Sisi tutaendelea kuomba, sisi tutaendelea kutumikia, lakini kama wewe haupendi kufunguka, maisha yako itakuwa mtatizo, na utaita wengi waovu, wengi wachawi, kisa mwanzo yako. Kwa sababu ulikuwa mtoto mchawi, utaishi buchawi. Ulikuwa mtoto wa bafumu, utaishi bufumu. Ulikuwa mtoto wa hivi. Ndio kwa maana walisema sisi hatutafuata Mungu wenu, ila tutaendelea kufanya hivi, damu hii itaikala kwetu na kwa watoto yetu bote batariti hiki kitu. Na ndio kwa maana Yesu akabambia, bankambo yenu baliua manabii na mwa mnaendelea kuwaishilia na kuwachimbia makaburi na kuwazika, kwa sababu ilikuwa ni mudamu. Lakini wewe uko waheri, kwa sababu leo unasikia hili neno, na hili neno lianze kukufungua, lianze kukubariki. Amen.
Amen.
Uanze kutafakari na kuangalia. Wakati mwingine mimi nafaka ninaanza kufuata na ikana naangalia kwetu kuna kwa je? Kwa mama kuna kwa je? Kwa baba kuna kwa je? Naanza kutafakari na tafuta na mimi naanza kukatala we, twende na we, twende, na we, twende. Kundoto unasikia tu wanakuita kama jina fulani fulani, chiukemee huyo pepo. Ewe nakuita kupeleke wapi? Ewe nakuita afanye na we nini? Umkemee, umvunje. Jina moya ieleweki, uitoshe, isikuletee mikoshi, isikuletee mashaka. Kile tu unatakiwa ni kubakia huru. Simoni wakati akaanza mtumikia Yesu akakuwa Petro.
Kitakushinda nini wewe? Sauli wakati akaanza kumtumikia Mungu akaitwa Paulo, kitakushinda wewe nini? Toka mkia zamani uingie mkia sasa. Ni wakati wa kutumikisha kutoka Exodus. Ni wakati uingie mu Exodus, utoke mkia zamani, uame mkia zamani, achana na vya zamani, usiname kubitu visio stahili, usiname kubatu, usiname ukitu, lakini mtafute Mungu wa vya kweli, sikia neno lake kwa haki na ukweli, na Bwana atakubariki. Nilikuwa nasema hivi ili mwenye kufungwa na vitu vya kwao apate kufunguliwa, kwa sababu misemo yoyote ya kawaida haiwezi kukufanya kitu, haiwezi kukugusa, lakini misingi ya kwenu inaweza ikakuharibu, inaweza ikakufunga na inaweza ikakutatiza. Kwa hiyo nasema tu Bwana amebariki na Bwana apewe sifa na Mungu mipe neema. Mwe mko ku YouTube mbarikiwe, na aba tuko nabo ku maombi nabo babarikiwe. Atako ku YouTube tafuta ma video yangu yote, angalia namba yangu na tutaomba na Mungu atakuwezesha. Hata kwenye foni tu Mungu atakufanya neema. Bwana amebariki na Mungu apewe sifa. Yesu abariki maneno yake. Amen.
Amen. Amen. Mungu amebariki papa.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Muwe na amani ya Bwana.
Tuyaomba.